Benki ya NMB imezindua mfumo wa kisasa wa malipo ya nauli za abiria wa bodaboda wa Masta Boda, mfumo ambao unatarajia kurahisisha malipo ya nauli pamoja na kuwawezesha madereva wa bodaboda kutunza fedha zao. Taarifa hii inaletwa kwako na mimi Shehani Mzaina. Akizungumza katika uzinduzi huo uliofanyika Peramiho wilayani Songea mkoani Ruvuma, afisa wa NMB Philbert Kazimili amesema mfumo wa Masta Boda utawahakikishia usalama wa fedha waendesha bodaboda pamoja na kuwawezesha kutambua kiasi halisi cha fedha ambazo wanapata katika shughuli zao.
Masta Boda ni njia nyepesi kabisa ya kupokea malipo kwa njia ya simu ambayo NMB tumeshirikiana na Mastercard kuwawezesha ndugu zetu wa bodaboda kupokea malipo kwa njia rahisi, nyepesi na salama ambayo tunaita Mastercard QR. Tunatambua sekta bodaboda ni muhimu sana kwenye kutengeneza ajira ya vijana. Vijana wengi hawana benki account, wanakosa faida kama za mikopo, taarifa zao za kifedha hatuzifahamu. Ni changamoto nyingi kwenye upande wa shughuli za kifedha. NMB kwa kutambua hilo swala, tumejipanga vizuri kwa ndugu zetu hawa wa bodaboda. Vijana wa bodaboda wanapata pesa nyingi sana, lakini financial management ni tatizo kubwa kwao.
Masta Boda inawasaidia waendesha bodaboda katika kuweka akiba, savings, kwa sababu wanapolipwa kwa kutumia QR, fedha inakwenda moja kwa moja kwenye akaunti, kwa hiyo inakuwa salama na inakuwa ni savings, wanaweka akiba. Lakini faida pia ya QR inawaleta sasa bodaboda kwenye mfumo rasmi wa kifedha, financial inclusion. Kwa hiyo badala ya kuwa hawatambuliki, sasa wanaingia kwenye mfumo rasmi wa kifedha.
Akizindua mfumo huo mkoani Ruvuma, Waziri wa Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu Jenista Mhagama amesema serikali imeendelea kutatua changamoto za ukosefu wa ajira kwa vijana kwa kutoa mafunzo na mikopo kwa vijana wanaofanya kazi katika mifumo isiyo rasmi, ikiwa ni pamoja na madereva bodaboda. Hivyo madereva hao wanapaswa kukubali mabadiliko yanayotokea ili kuifanya sekta hiyo kuwa rasmi. Kwa upande wake, kaimu mkuu wa mkoa wa Ruvuma Pololeti Mgema amesema serikali ya mkoa wa Ruvuma imejipanga kuwarasimisha kazi ya udereva bodaboda kwa kuwaandalia maeneo rasmi ya kufanya shughuli zao pamoja na matumizi ya vitambulisho vya ujasiriamali.
Sababu watu wa bodaboda wengine wanapaki hata kwenye barabara ambazo zinatumiwa na watumiaji wengine. Kwa hiyo tumeanza kuwapaka. Kwa hiyo hata sisi ambao tuko katika shirika hili la bodaboda tuandike sisi wenyewe tuwapake ili tuweze kufanya shughuli zetu kwa kufuata.
Kwani mtu kwa siku umeanguka sana, unaweza kufanya 20,000 25. Sema tu hatuheshimu kazi yetu, madereva boda hatuheshimu kazi yetu, pia tunashindwa kuheshimu fedha ambayo tunaipata katika kazi yetu hii, kwa sababu tungekuwa tunatunza fedha ile ambayo tunaipata katika shughuli yetu ya bodaboda, leo hii tungekuwa tuko mbali sana.
Ni mfanya biashara wa bodaboda toka mwaka 2009. Niko hapa katika Peramiho. Zipo changamoto nyingi za bodaboda. Miaka nyuma tulikuwa tunakabwa sana, lakini saa hizi tunashukuru serikali imetusaidia, ule ukabaji saa hizi haupo. Unaona? Na hata hivi changamoto nyingine tulizonazo labda sio za vituo tu, tujengewe vituo, tuwe na ofisi zetu. Ile jina la kusema kijiwe sasa naomba kife iwe ofisi kamili, kwa sababu tayari tuna sisi tuna ajira zetu, tunasomesha watoto. Kwa hiyo mambo yetu tunaona yanaendelea kuwa mazuri.
Mkoa wa Ruvuma ni mkoa wa tatu kuzinduliwa kwa mfumo huo, ukitanguliwa na mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, huku zaidi ya madereva 50,000 wa bodaboda wanatarajiwa kuunganishwa katika mfumo huo wa Masta Boda ndani ya mkoa wa Ruvuma. Hii ni Ruvuma TV Online. Asante kwa kuendelea kuwa na sisi. Usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa, acha mawazo yako kwenye comment.